Duniani aone kuna kitu ambacho tulikifanya ambacho kiligusa moyo wa Mungu. Na Mungu akiona vitu vya namna hivyo kwenye maisha yako, hata sita kukupokea, hata sita kukupokea, hata sita kukumiminia baraka zake kwenye maisha yako. Uwe na uhakika Mungu, moja ya watu anaowapenda ni watu ambao wana tabia ya kumzalia matunda kila wakati. Biblia inasema na jani lake hatanyauka usiku na mchana. Kwa nini? Mungu atakuwa anamumwagilia ili kusudi aendelee kuzaa, kuzaa, kuzaa na kuzaa. Mungu hataki mtu mwenye hasara kwenye kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji watu ambao wana uwezo wa kutoka hapo wakaenda kijiji kingine wakamletea matunda, wakawafanya wenye dhambi wakamjua Mungu, wakawafanya walioonewa kufunguliwa, wakawafanya walioteswa kuwekwa huru, wakawafanya walio na mizigo kupumzishwa, wakawafanya walio na magonjwa kupona. Kwa nini? Mungu anaweka huduma ndani yetu ili kusudi twende tukawabariki wengine. Na ndio maana hata mimi mahali hapa Mungu amenipa kibali cha kusimama. Anachohitaji nikwambie ni wewe kusimama kwenye mapenzi yake, ufuate neno lake linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama tunaelewana. Unafikiriaje ukawa unaendelea kukaa kanisani, unakuja unakaa, unakuja unafundisha, unarudi nyumbani unakaa, ufanyi kitu chochote, kana kwamba hii huduma ni ya mchungaji. Unapookoka uwe na uhakika una jukumu la kwenda kumfanya mwenye dhambi kumjua Mungu, mwingine aokoke. Ndio maana mchungaji alikuja kukuhubiria wewe ili uokoke, na wewe una jukumu la kwenda kumtafuta mwingine amjue Mungu kwenye maisha yako.